OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi bihamdihi tatimmu salihat wa tafid wa bishukrihi takthuru ni'am wa tazid wa usalli wa usallim ala man unzila alayhi alquran hudan wa rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil muslimin wa sallim tasliman kathiran ila yaumil ba'th wan nushur. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao malengo makuu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kumtengeneza mwanadamu ama Muislamu kufikia nafasi ya uchamungu, na ndiyo maana aya imesema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wachamungu. Na kuuendeleza uchamungu baada ya kumalizika kwa Ramadhan ndiyo alama tosha ya kukubaliwa kwa matendo yote yaliyokuwa yakifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imam Ibn Uthaymin rahimahullah anasema wa min alamati alqubuli fi ramadhana wa fi ghairihi ittiba'u alhasanati bilhasana fa idha kanat halatu almuslimi ba'da Ramadan halatan tayyibatan yakthuru min alhasanat wal a'mali as-salihah fahadha dalilun ala alqubul. Amma idha kana al'aks yattabi'u alhasanat as-sayyi'at fa idha kharaja Ramadan atba'ahu bis-sayyi'at wal-ghafalat wal-i'rad 'an ta'ati Allah fahadha dalilun ala adami al-qabul. Imam Ibn Uthaymin rahimahullah anasema miongoni mwa alama za kukubaliwa kwa matendo mbalimbali yaliyofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuyaendeleza matendo mazuri baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikionekana unaendelea kufanya matendo mazuri kama vile ulivyokuwa ukiyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, basi hiyo ni alama kwamba matendo yako uliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan yamekwisha kubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikionekana ni kinyume chake kwamba umeyafanya mazuri mengi ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan ukayaacha mazuri ukaanza kuyafanya mabaya, pia na hii ni alama tosha kwa matendo yako uliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hayajakubaliwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema mwanzo kwamba lengo la Ramadhan ni kumtengeneza mwanadamu Muislamu kufikia nafasi ya uchamungu. Imamu Hasan al-Basri anasema innal ahli taqwa alamat yu'rafuna biha, hakika ya wachamungu wana alama zao, wanajulikana kupitia alama hizo. Sasa kila mmoja anaweza kujikagua na kujiangalia, je, ana alama hizo za uchamungu? Na kama huna, basi fanya kila iwezekanavyo ili uweze kufikia nafasi ama daraja ya uchamungu. Alama ya kwanza inayomtambulisha mtu kwamba ni mchamungu, sidqul hadith, kuwa mkweli, kila anachozungumza kinakuwa cha kweli. Lakini ikionekana unazungumza maneno ya uongo kila muda, porojo, mambo yasiyoeleweka, basi wewe si katika wachamungu. Ama ukweli unakutambulisha kwamba wewe ni miongoni mwa wachamungu. Alama ya pili, wafau bil ahd, kutekeleza ahadi. Ukiahidiana na mwenzako jambo, hutekeleza lile jambo mloahidiana. Ikitokea dharura ikawa haujafikia muda wa kutekeleza au hujatekeleza kwa sababu fulani, basi hutoa taarifa mapema ili wewe usiwe miongoni mwa wanafiki, uwe miongoni mwa wachamungu. Alama ya tatu, silatu rahm, kuunga udugu. Miongoni mwa alama za mcha Mungu ni kupenda kuunga udugu, kuwa pamoja na ndugu zake. Alama ya nne, wa rahmatu dhuafa, kuwahurumia watu madhaifu, kuwahurumia watu madhalili. Hii pia ni alama ya uchamungu. Alama ya tano, husnul khuluq, Na tabia njema. Tabia njema inakusanya mambo ya aina mbalimbali yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la sita na la mwisho, Imamu Hasan al-Basri anasema si'atul khulqi fima yukribu ila Allah, kukimbilia, kufanya haraka kuiendea tabia itakayokupelekea kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo sita ni alama tosha yatakayomfanya mwanadamu ajitambulishe kwa Allah na katika jamii kwamba yeye ni mcha Mungu. Lakini ukikosa mambo haya, maana yake ni kwamba wewe uko kinyume na ucha Mungu. Lakini pia Imamu Luqmanul Hakim siku moja alikaa na mtoto wake kama ilivyo kawaida, alikuwa na tabia ya kumuhusia mwanawe. Aya mbalimbali zinamnukuu Imamu Luqman al-Hakim akiwa anamuhusia mwanawe mambo mbalimbali. Sasa moja kati ya masiku ambayo alithubutu kumuhusia mwanawe, alikaa naye akamwambia, ya bunayya ittaqillaha wala turi nnasa annaka takhsha Allah, ewe mwanangu, mcha Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, lakini usiwaonyeshe watu kama wewe unamcha Mwenyezi Mungu. Usijigambe mbele za watu kwamba wewe, usijifakharishe mbele za watu kwamba wewe unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyukrimuka bidhalik, ili watu wakutukuze, ili watu wakuheshimu kwamba wewe ni mcha Mungu. Wa qalbuka fajir, lakini unajigamba kwamba wewe ni mcha Mungu ili watu wakutukuze, lakini moyoni mwako umeyaficha machafu mbalimbali. Sasa haya ni miongoni mwa mambo ambayo Imamu Luqmanul Hakim alimuhusia mwanawe ili aendane na taratibu na tamaduni zinazompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili ufikie nafasi ya uchamungu, lazima uyaendeleze mambo mbalimbali uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umeyafanya mambo mengi, umefunga sana, umetoa sana sadaka, umeswali swali mbalimbali za fardhi na za sunna, qiyamu laili ulikithirisha sana qiyamu laili, lakini ulikuwa na lugha mzuri kwa wenzako, ulisaidia sana wenzako, ulikuwa karibu sana na ndugu zako mbalimbali. Haya yote uliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ulikuwa mpole, mwenye huruma, mtu muungwana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ili ionekane kwamba matendo yako yamekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya yote mazuri uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uyaendeleze baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Mche Mwenyezi Mungu popote uwapo, katika mwezi wowote, katika zama zozote, katika mji wowote, katika mahala popote. Ukiwa kwenye mwezi wa Ramadhani unatakiwa umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa nje ya mwezi wa Ramadhani unatakiwa umche Mwenyezi Mungu. Ukiwa ndani ya mji wako unatakiwa umche Mwenyezi Mungu, na ukiwa nje ya mji wako unatakiwa umche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea kwa bahati mbaya umefanya tendo linalomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi unatakiwa uharakie kufanya jambo jema ili jambo jema liweze futa jambo baya ulilofanya. Lakini ujichanganye na watu kwa tabia njema. Katika mambo ambayo yatakutambulisha kwamba wewe ni mcha Mungu ni kuwa na tabia njema, kwa sababu tabia njema Mtume sallallahu alaihi wasallam kaielezea katika hadithi ambayo ameelezea mambo mbalimbali, mwishoni akasema wa ana zaimun bi a'la aljanna liman hasuna khuluqi, wa ana zaimun bi a'la aljanna liman hasuna khuluqu, mimi nitakuwa kiongozi katika pepo ya juu kabisa kwa mtu ambaye atakuwa na tabia njema. Sasa tabia njema inakusanya mambo ya aina mbalimbali yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakiwemo mambo ya kuhurumiana, kusaidiana, kufanya ibada mbalimbali za usiku na mchana, kuacha kuongea maneno ya upuuzi, kuwa mkweli, kutekeleza ahadi, kusaidia, kuhurumia watu madhaifu.
Kutekeleza ahadi, kuwa mkweli. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yatakutambulisha kwamba wewe ni mtu muungwana, wewe ni mcha Mungu, ni mtu ambaye unafuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha mwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Suratu Nisa pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu, lakini pia tuliwapa kitabu kabla yenu, lakini pia tukakuhusieni nyinyi kwamba mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala la kumcha Mwenyezi Mungu ndo suala ambalo litakufanya wewe upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu si kujitangaza tu kwa mimi naswali bwana, mimi nafanya ibada bwana. Hapana, ucha Mungu ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu uko moyoni mwako. Ucha Mungu hauwezi kujitangazia. Ili uwe mcha Mungu, ili uonekane kwamba vitendo vyako vimekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uyaendeleze yale yote ambayo uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha aqulu wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.